Huu ni mwezi wa Jumada al-Ula, ni mwezi wa Jumada al-Ula, ukianzia na Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula. Huu ni mwezi wa tano wa Kiislamu. Unakuja Jumada Thani, mwezi wa sita. Unakuja Rajab, mwezi wa saba. Unakuja Shaaban, mwezi wa nane. Unakuja Ramadhan, mwezi wa tisa. Allahumma ballighna Ramadhan warzuqna siyamahu wa qiyamahu wa fi'la alkhairati fihi. Ndugu zangu katika imani, na kukumbusheni tena katika hotuba zangu ambazo nimekuwa nikizitoa, Allah naomba uwe shahidi kwa haya ninayowakumbusha tena. Sura ya 50 aya ya 45, fadhakkir bilqurani man yakhafu wa'id, wakumbushe umma, wakumbushe Waislamu bilqurani, ba'u almulabasa, lakini inafanya kazi ya harfu jar. Wakumbushe kwa kuitumia Qur'an wale ambao wanaohofia ahadi nzito ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikiwakumbusha katika Sura Ghafir aya ya sura 44, sura 40 aya 44, Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Wa ufawwidhu amri ila Allah, na kabidhi majukumu yangu, ujumbe niliyofikisha, nimepewa, nimefikisha. Inna Allaha basirun bil ibad. Ndugu zangu katika imani, haya yaliyopita tumeyazingatia, yaliyopita tumeyazingatia. Wakulaumiwa ni nani? Ni madhambi yetu mwenyewe. Sura 40, Sura Shura aya ya 30, Allah anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Mitihani, misukosuko, vimbunga, ukame, hofu, njaa, maisha magumu, kuuana nyinyi kwa nyinyi, kudhulumu nafsi za watu, kuharibu mali za watu, ni nyinyi wenyewe, ni yale ambayo mmeyafanya wenyewe. Wayafu an kathir. Hii ni Qur'an, na niliwakumbusha sana kupitia aya hizi, lakini nilionekana Sheikh Rusaganya chawa wa mama. Sawa, mimi chawa wa mama, wewe chawa wa nani? Wewe chawa wako umetumwa na nani? Kapewa bahasha, sijapewa hata tishu ya Ikulu, sijaigusa hata kusogelea Ikulu, lakini Qur'an inanifundisha nikufikishieni ujumbe. Qur'an inanifundisha. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, nikukumbusheni sura ya 16 aya ya 112, 113. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Qur'an sio maneno yangu, sio maneno ya UN, sio maneno ya shirika la haki duniani. Hawa wote wapotoshaji watupu. Fitna yote ya dunia ni mashirika ya kimataifa. Mungu Wabaya sana, ni wabaya sana watu wa haki za binadamu duniani. Mwenyezi Mungu atulinde nao. Quran 112, Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano. Watu wa usulul fiqh wanasema dhikrul juz'u wa iradatul kull. Ukienda katika balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Wadaraba Allahu mathala, Allah anapiga mfano, anatoa mfano. Qarya wa kijiji, qarya nchi, qarya mkoa, qarya wilaya, qarya tarafa, qarya kata, qarya mtaa. Ulikuwa na nini hapa? Akasema kanat amina, nchi hii ilikuwa na amani. Qur'ani hiyo. Saddaqta ma saddaqta ma alayhi illa albalagh, umeamini hukuamini, haya ni husu, wajibu wangu ni kukufikishia. Mungu anasema nchi hii ilikuwa na amani, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mutmainna, ina utulivu. Qur'ani inashuka hii aya hii inashuka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanzania haipo, dunia nzima haipo, UN haipo, Spain hawapo, Italy hawapo. Katika mji wa Sisilia Uislamu unaingia mwaka 160. Katika mji wa Ufaransa Uislamu unaingia mwaka 110 Hijiria. Katika mji wa Spain Uislamu unaingia mwaka 90 Hijiria. Mwaka 86 Hijiria Waislamu wanaingia Kilwa hapa hapo Kilwa Tanzania, mwaka 86 Hijiria. Ndugu zetu kutoka Yemen na kutoka Oman wanaingia pale. Na Kilwa kulikuwa kuna serikali ya Kiislamu na walikuwa wana koni, na kuna sehemu nyingi sana za kihistoria Kilwa, lakini why hazitajwi? Mbona hazitajwi? Haitajwi Kilwa because Islam. Chukua hiyo. Ndugu zangu katika imani, asema nchi ilikuwa na amani. Qur'ani ikasema mutmainna, ina utulivu. Sifa ya tatu, Qur'ani inasema yatiha rizquha ragadan min kulli makan, min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona. Kuna mtu anauza kasusi, anapata riziki yake kwa sababu kuna amani. Kuna mtu anauza biriani na pilau, anapata kwa sababu kuna amani. Kuna mtu anauza bidhaa mbalimbali kwa sababu kuna amani, kipato kinatoka mbalimbali. Kuna vijana wanajituma, wanabeba mikokoteni, wanabeba magunia, wanabeba mawe, sababu kuna amani. Akina mama wanakesha saa 10 alfajiri, wanapika vitumbua, wanapika maandazi. Akina mama wanatembea, wanauza miogo barabarani. Wanawake ukiwatazama ni wanawake Allah amewaweka vizuri, lakini hana namna, lazima atoke apate riziki sababu ya amani. Chipsi zinauzwa mpaka saa 10 alfajiri sababu na amani. Qur'ani ikasema fakafarat bi an'amillah, wananchi wa pale wakazikufuru neema za Mungu, wakafanya madhambi, wakauana, wakachomana moto, wakaharibu mali za watu, wakadhalilishana wao wao kwa wao. Nini Mungu alichokifanya? Qur'ani inasema faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Mwenyezi Mungu akateremshia vazi, yani akawapa njaa na hofu, njaa na hofu. Sikilizeni Qur'an, Waislamu wenzangu na Watanzania kwa ujumla, hasa wakazi wa Dar es Salaam. Hofu, Qur'an inasema upo nyumbani tangu Jumatano mpaka siku ya Jumatatu, tupo ndani katika honeymoon, hamna kutoka. Pesa Anasimamia usalama wako wewe, lakini kuna watu ambao Allah ndiye anayewajua, ndiye anayewajua. Allah anawajua. Watu chakula kimewaishia kuanzia Jumatano mpaka Jumatatu, mtu anakula mkate na maji. Akienda chooni huyo atajisaidia nini? Mkaa. Hofu. Qur'ani inasema hofu, hofu, hofu. Hakuna shekhe, hakuna mwamba, hakuna mbabe, hakuna shosti, hakuna viewers mbabe, hakuna hofu ikatanda. Kwa nini njaa ikawa tabu? Hofu. Qur'ani inasema, ndio maana nasema kama una tatizo la lugha ya Kiarabu huwezi kuitafsiri Qur'ani kwa ladha yake. Qur'ani ikasema bima kanu yasnaun. Bima ni bau sababia na ma ni mausul. Bima kanu yasnaun, qala almufassirun bisababi dhunubihim allati iktarafuha, ni sababu ya madhambi yao waliyoyafanya. Hofu. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu wa Tanzania wote, na kuombeni msikilizeni mufti wetu Dr. Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Ibn Mbwana, hafidhahu Allah min kulli sharrin wa dhulm. Ametembea nchi nzima kutusisitiza Waislamu amani, amani, amani. Lakini nani aliyejua thamani ya haya? Kitanuka tu haya, kuna watu kimewanukia na wananuka sasa hivi. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, kuweni makini. Mara ya kwanza katika historia yangu mimi mpaka umri wangu huu, utu uzima huu, kuiswali Ijumaa nikaswali adhuhuri nyumbani, na msikiti upo kama pale kwenye kama miti 1000, lakini mufti ameshatoa kauli. Mimi kama shekh na Muislamu na manhaj ahlu sunna wal jamaa, wajibu wangu ni kumtii kiongozi wangu. Niliswali adhuhuri nyumbani tangu Alhamis mpaka Jumatatu, watu tumekosa salatul jamaa, sala mbili hizi, alfajiri na isha, ni sala zenye fadhila kubwa sana, lakini tumezikosa. Sababu ya nini? Hofu. Swali linakuja, wale ambao ni sababu ya kuanzisha hofu hii, je, Mungu atawaacha salama? Mtume anasema addalu ala alkhairi kafailihi, mtu ambaye ni sababu ya kuambia watu fanyeni kheri na kheri ikafanyika, yeye anapata thawabu. Nimemkuta ndugu yangu hapa shekhe anahamasisha watu kutoa sadaka, ujenzi wa msikiti. Ndugu zangu katika imani, mnaziona hizi mbao hapa juu, ni aibu. Toweni sadaka, mali zinakwisha hizi, unaacha mali. Mali yako ni ile unayoondoka nayo na sadaka, hiyo ndiyo mali yako, lakini ile uliyoacha siyo mali yako. Lakini warithi nyie nao mnarogana, warithi mnauana majumba. Mrithi anasema mbele ya ndugu zake, nitaua mtu, nyumba ya mirathi. Yule mwenye nyumba mwenyewe kafa, kaondoka na sanda. Wewe utaondoka na nini? Utaua mtu kwa sababu ya mali? Waislamu wenzangu, pahala popote ambapo Mungu alileta maangamizi na kizaazaa ni pale ambapo mitume kwanza walitumwa wakasema, hawakusikizwa. Qur'an inasema faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun, Allah akawaletea adhabu ya njaa na hofu kwa yale walioyafanya. Qur'ani inasema aya 113 sura ya 16 Suratul Nahl, walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao. Mitume hawapo, wakaja masahaba, wakaja matabi, wakaja matabi tabi, wamekuja mashehe mbalimbali wanafikisha wajibu wao, lakini minhum, miongoni mwao, katika hao ni mimi. Na kuambieni jamani, neema ya amani, neema ya amani, neema ya amani. Fakadhabuhu, wakampinga. Fakadhabuhu, wakampuuza kwamba mashehe wametumwa, wamepewa bahasha. Allah ni shahidi, nipo katika mimbari hii, sijapewa hata tishu ya korosho kutoka Ikulu. Lakini ukweli lazima tuambiane, sababu nitaulizwa. Mimi nimesoma Qur'an na nimesomeshwa na mashehe mpaka nimefika Madina, nimechukua degree yangu ya theology Madina Islamic University, theology na education, miaka 4, na ninaendelea kujisomesha na kupitia mashehe wenzangu na wasikiza wanavyosema, napata ilmu, nasema. Lakini sema huyu shekhe huyu kapewa mzigo, huyu shekhe huyu chawa. Lakini hii hainipi tabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa majnun, mwenda wazimu, lakini hakuwa mwenda wazimu. Aliambiwa abtar, hana kizazi, lakini alikuwa na watoto 7. Aliambiwa ni kahi, mwanga, lakini hakuwa mwanga. Aliambiwa ni sahir, mchawi, lakini hakuwa mchawi. Kosa ni nini? Kuambia watu ukweli, jamani, hili ni haramu, acheni. Mtume Musa alayhi salam, hadithi katika Sahih Bukhari, Mtume Musa aliambiwa ni adar, anabusha. Mtume wa Mungu namwambia anabusha, kumbe hakuwa anabusha. Kosa Musa nini? Ni pale alipowaambia jamani, acheni uovu, acheni uovu, mwabuduni Mungu mmoja. Sasa na sisi mashehe tunapata tabu, tunapata tabu kiasi ambacho unakuta hata shekhe anaonwa vibaya, anatukanwa. Jana nilikuwa naangalia katika mazishi yaliyotokea ya Sharif Majini rahimahullah rahimahullah rahimahullah, yani yale yaliyozungumzwa na viongozi mbalimbali, lakini hapa kwenye comment watu wamewatukana matusi mabaya, wamewatukana matusi mabaya. Mimi mwenyewe ninatukanwa, lakini my friend, wewe unanitukana mimi, sina habari kabisa, unajisababishia vidonda vya tumbo, utakufa mapema na kizunguzungu. Sina habari na wewe, nafanya kazi ya Mungu. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ninakabidhi ujumbe wangu kwa Allah. Allah anawaona waja wake. Allah, wewe ni shahidi, nimefikisha ujumbe huu. Tumepata mazingatio, tusirudie tena, hasa watu wa Dar es Salaam, msirudie tena, msirudie tena. Ukiambiwa tulia, tulia, simama uulizwe, ni mtu wa usalama, msikilize, zungumza naye vizuri, tembea na kitambulisho sawa, ulizwa, ni kitu cha kawaida. Ni Tanzania tu, neema ya amani. Wallahi wa Tanzania, baada ya miaka haijulikani ndio tunaanza kutembea na vitambulisho, unaulizwa mpaka unaimbishwa wimbo wa taifa, unaimbishwa wimbo wa taifa, mpaka unaimbishwa wimbo wa jimu ya zamani, mchaka mchaka chinja alisema adija. Wimbo huu kama si Mtanzania wa asili huwezi kuuimba. Wa miaka ya 70 ndio ilikuwa jimu ya zamani. Watu wameimbishwa, unaonyesha kitambulisho, wanakwambia nenda zako, hawana tabu na wewe. Lakini ukiwa mbishi, kitakachokukuta shauri yako. Ndugu zangu, yaliyotokea tumepata mazingatio.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.